Nimefika.
Gambosh.
Mimi nimekufa.
Utazoea.
Njoo, sogea.
Mchungaji mchawi.
Acha. Usiue. Wewe kazi yako ni kuokoa. Acha mara moja.
Kumbe ni kweli. Ngolo, akiamka usimfokee, mwache. Nina kazi naye.
Mamdogo, mimi sibaki hapa.
Usiogope, hawezi kukuzuru wewe, anakupenda sana.
Mimi hata simpendi, namchukia.
Najua, lakini usitoke. Sawa binti yangu, nakuja.
Ulikuja asubuhi ukidai chakula. Nilipokuambia ule chakula changu ukakimbia. Na kingine, kila nikikuona unakuwa unalia. Una shida gani?
Hivi ni kweli unaniona mimi?
Ndiyo nakuona. Kwa nini unaniuliza hivi?
Mimi nimekufa. Binadamu wa kawaida hawawezi kuniona. Ndio maana asubuhi dada yako alikuwa hawezi kuniona mimi.
Umekufa kivipi? Acha masiala basi. Mimi na wewe si tuko pamoja hapa. Sasa umekufa kivipi?
Nitakwambia nini kinaendelea, lakini naomba unihakikishie, nikikwambia utanitoa kwenye giza niliyopo.
Bado sikuelewi. Kwanza siamini kama umekufa.
Sio kweli. Mna uhakika huyu ndo kijana wangu?
Ndiyo mkuu, hadithi yako majibu yake ni huyu kijana.
Hapana. Mtoto wangu hawezi kuwa chokoraa. Huyu kijana hawezi kuwa mwanangu. Kuna sehemu umekosea.
Mkuu, hamna uongo kwenye hili. Ukweli huyu ndo mtoto wako.
Kijana, baba yako anaitwa nani?
Mimi sitaki baba yangu anipate. Na kama ni baba yangu, si ni mtu mbaya? Bora niseme uongo. Baba yangu anaitwa Frank.
Mnaona sasa? Huyu hawezi kuwa mwanangu. Sasa mtafuteni mtoto wangu wa kweli. Na hapa masaa 24. Ni muhimu sana. Huyu kijana mwacheni aondoke.
Mkuu, nina wasiwasi. Huyu amekudanganya. Tumhoji tofauti. Sisi tuna uhakika ni mtoto wako.
Nimefika. Sawa.
Wewe ndio uko unaongea na mimi kwenye simu?
Ndiyo. Shikamoo.
Marahaba. Unajua kazi yako iliyokuleta huku?
Ndiyo.
Oho. Sawa. Kazi ni tofauti na hiyo. Niliongea na dalali anitafutie mfanyakazi mjanja mjanja.
Si kwa kazi za ndani. Kuna kazi yangu inatakiwa afanye. Ni kazi nyepesi tu, lakini pesa ni nyingi. Wewe unaweza umbea umbea? Na maanisha we ni mjanja mjanja.
Lakini sio kihivyo.
Utazoea. Sasa pale nyumbani naishi na mabinti wawili, Chiriku na Ngolo. Hao mabinti nataka wachukiane, haswa Ngolo amchukie sana Chiriku, na Chiriku aamini kuwa mimi ndo nampenda kuliko dada yake.
Sasa hapo kazi yangu ni ipi?
Unazungumza na nani?
Dada, acha masiala yako basi. Kwa hiyo huyu binti umuoni hapa?
Karen, una nini wewe? Toka asubuhi unasema kuna binti. Yuko wapi? Mbona mimi simuoni?
Acheni michezo ya hivi dada. Binti siwe hapa.
Karen, hamna mtu hapa. Sasa mbona nimekaa? Sasa unaposema kuna mtu, yuko wapi sasa? Hebu acha hayo mawazo yako basi mdogo wangu. Hapa hamna mtu. Kuwa makini. Sawa Karen?
Nimesema siwezi kuwa na mtoto chokola kama huyu. Mwacheni mara moja. Mtafuteni mwanangu haraka.
Wewe Chikola, kwa nini umedanganya?
Hamna nilichodanganya. Ukweli ni huo.
Sawa. Siku tukigundua babako kuwa haitwi Frank, basi utakuwa na majibu magumu kwetu.
Swali zuri. Kazi yako, hakikisha unamwaminisha Ngolo kuwa Chiriku ni mtu mbaya kwake. Na maanisha Ngolo amchukie Chiriku na Chiriku amini kuwa mimi nampenda na naweza kumfanya dadake asimchukie. Kazi yako namba 1, ukifika pale ndani utafika kama mfanyakazi. Lakini kazi yako ya kwanza, hakikisha kila kitu kizuri cha Ngolo unakiiba. Kisha unakiweka kwenye mabegi ya Chiriku ili Ngolo akikitafuta hakikosa. Wewe unaweka hoja kukaguana. Akivikuta kwa Chiriku, basi kesi itakuwa kwa Chiriku. Kwa hiyo Ngolo atazidisha chuki kwa Chiriku na atakuwa rafiki yako. Ukifanikisha hiyo kazi ya kwanza, basi tutaendelea na kazi namba 2.
Sasa utanilipa shilingi ngapi bosi?
Nitakulipa 300,000 kwa mwezi.
Sawa.
Basi tuondoke.
Karen, kuwa makini na uache hayo mawazo yako. Hapa ndani naishi mimi na mume wangu na hamna mtu mwingine. Mimi natoka, lakini uwe makini sana.
Na kuna siri kubwa sana kuhusu mjomba pamoja na mjomba. Kama upo tayari kunisaidia, kesho nitakwambia kila kitu. Lakini uwe na siri mpaka siku ukinitoa hapa.
Acha niamini. Haya, ni siri gani hiyo?
Huu muda sio sahihi. Mjomba anakaribia kurudi. Nataka niende kwenye chumba changu asije akanikuta hapa. Lakini usiku nitakuja. Unipe chakula, sawa?
Haya. Lakini acha masiala binti. Mbona kama maigizo? Amekufa kweli? No, no, sio kweli.
Nani anakupigia?
Mama, ngoja nimwambie nimefika. Nimefika.
Kuwa makini. Nimekupeleka hapo ndani ili ukafanikishe kazi yangu. Hakikisha unafanikisha nilichokutuma.
Sawa.
Anasemaje?
Alikuwa ananiuliza kama nimefika. Mamangu ananipenda sana.
Oho, hongera. Basi twende. Na siku akikutafuta tena, mwambie upo sehemu salama. Sawa kijana?
Sawa.
Dunia ina pande kuu nne, lakini wachawi wanaamini wana pande kuu mbili. Nawaletea hadithi hii, hadithi iliyobeba ukweli uliojificha nyuma yetu. Nataka niwahadisie kuhusu wachawi. Wanaua binadamu kisha wanawapeleka kwenye dunia isiyokuwa na mwanga. Kiukweli sisi wote binadamu tunaamini kuwa binadamu anayekufa kwa nguvu za kishirikina huwa anaenda kufanya kazi nje na ulimwengu wetu. Hii ni ya kweli. Naomba mtege masikio na muitazame, itawafundisha. Lakini naamini hamna mtu mwenye nguvu za kumshinda Mwenyezi Mungu. Ijapokuwa tunaamini kuwa binadamu akifa kwa mipango ya Mwenyezi Mungu huenda mbinguni. Ni kweli, tuendelee kuwa na imani hiyo, maana imani ni mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini simulizi hii niliyoileta leo ni kuhusu ndugu zetu wanaokufa kwa nguvu za kishirikina, kisha wanapelekwa dunia isiyokuwa na mwanga, isiyokuwa na asubuhi wala mchana, dunia iliyotawaliwa na mateso, majonzi. Binadamu wanalima usiku mzima na hawapumziki wala hajui watalala lini. Nimeshushwa kwenye hii dunia kama mkombozi nisiyejua nimekuja kufanya kazi gani. Nitapambana na kila kigumu ili tu nihakikishe ninarejesha nafsi zote itumalikasha. Usitoke mbali na simulizi hii ya dunia ya pili. Nazungumzia Gamboshi.
Sogea. Njoo, sogea. Aha. Milima waga haikutani, ila binadamu waga wanakutana. Tumekutana. Wewe si ndio ulijifanya uone siku ile?
Ukiwa na tapeli wenzako mkanitapeli pesa. Sasa nataka hela yangu.
Samahani, sio mimi, wewe ndio umenifananisha.
Itumalikasha. Kwa hiyo kumbe ni kweli nje na dunia yetu kuna dunia ya pili iliyotawaliwa na giza isiyokuwa na mchana wala asubuhi wala mwanga. Kwa nini wachawi wanaua watu kisha wanawaleta kwenye dunia hii yenye mateso? Wamewakosea nini binadamu? Wachawi hawana huruma. Itumalikasha. Gambosh. Itumalikasha. Mnajua kukaribisha wageni, lakini mimi ni mtu wa sayari nyingine, si binadamu kama mlivyowazoea binadamu wengine. Ni mesinorueshine. Njoo.
Usinione nimelewa ukajua mimi sina kumbukumbu. Nakukumbuka vizuri sana. Sasa kama hutaki kufanyia kitu kibaya, naomba tu unipatie pesa yangu.
Lakini samahani kaka, sio mimi, wewe ndio unifananisha. Mimi sijawahi kuwa mwizi wala tapeli kaka.
Sasa nataka nikwambie kitu hichi kimoja. Ile siku tunakutana mimi na nyinyi, mliniibia hela yangu, nikaenda kwa mama Muza kwa bashasha kupiga vitu vyangu. Nilivyopiga vitu vyangu kwenda kuangalia pesa mfukoni, nikakuta hora. Alafu kwenye kumbukumbu zangu nilikutana na nyinyi. Una vitu hivi viwili, ulipe pesa yangu au nikufanyie kama alivyonifanyia mama Muza.
Kaka, mimi sina pesa ya kukulipa kaka.
Aha, unijui, umjui fisi hapa? Ngoja. Njoo hapa. Unatoa pesa yangu au utoi?
Sina pesa kaka.
Unamwaga pombe. Pombe unamwaga. Yeah.
Wewe ni nani na kwa nini una ujasiri wa kupita kwenye njia zangu?
Nani amekupa ruhusa kuingia kwenye dunia yetu?
Si rahisi kunizuia mimi nikiwa nimeagizwa kwenye kazi yangu, alafu ukapita kwenye njia zangu. Naomba uniache nimchukue huyu binti kisha nimrudishe kwenye dunia yake ya kweli. Itumalika sha.
Umeingia sehemu mbaya sana.
Wife. Wife. Shemeji. Shemeji. Nyumba ipo kimya. Hawa wameenda wapi?
Unanishangaa? Mimi Nyamiti. Au nadhani mpango wako unaweza kukamilika?
Sio kweli. Wewe ni nani? Umekuja kwa sura ya Nyamiti. Na mpango wako ni nini? Na kwa nini umekuja nyumbani kwangu? Una shida gani?
Naomba funguo ya chumbani kwa Nyamiti.
Dada, upo salama?
Nani dadako? Unavyojitazama wewe muuaji, unaweza kuwa na dada kama mimi?
Dada, mimi sio muuaji. Kwa nini unanikosea dada yangu?
Yaani wewe nakuchukia. Kwanza sasa hivi haunitishi. Kisu nimekificha, hauna cha kunifanya.
Dada, kichwa kinaniuma. Naomba unifuatie dawa.
Dada, kichwa kinaniuma. Mimi nikufuatie dawa wewe? Ili iweje? We kama unakufa kufa kimpango wako. Yaani mimi niache kusikiliza mziki nikufuatie dawa wewe? Siwezi.
Dada, kuna dawa yangu kwenye begi langu. Naomba unifuatie tafadhali. Ukichelewa nitakuwa mtu mbaya. Nitakuzuru.
Utanizuru? Eti utanizuru? Utamzuru nani? Kwanza hapa hamna kisu. Utanyanyua haya masofa nipige nayo? Au utachukua hiyo TV uniponde nayo? Eti sina kuuliza wewe. Au utachukua hiyo friji? Hebu niache mimi nisikilize zangu ngoma.
UB Nation highway, long way, tupo live kila kona, on the way, waambieni hao BASATA tunawasha data.
Tafadhali dada, usiwashe mziki. Makelele siyapendi. Tafadhali. Naomba unifuatie dawa, itanisaidia.
Nisikuwashie mziki? Ha.
Dada, zima mziki.
Sio rahisi. Unataka funguo ukafanye nini? Au unamtaka Nyamiti umpeleke wapi?
Utanipa ufunguo au nichukue kwa nguvu?
Binti, onyesha sura yako ya kweli na uniambie mpango wako ni upi. La sivyo hautotoka salama hapa nyumbani. Na wewe utakuwa Nyamiti wa pili. Aliyekutuma amekutuma sehemu mbaya. Halafu unakuja mchana ndani kwangu, tena unakuja kishari. Nani amekudanganya binti?
Naona hatuelewani.
Unanijaribu? Sasa ngoja nikufunze namna ya kwenda kwenye miji ya watu na busara.
Nelson.
UB Nation highway, long way, tupo live kila kona, on the way. Wambieni hao BASATA tunawasha data, mademo na data chata isha bamba kila kona. Sizo skendo story, sisi tuna pali, wadawa tuna shali, tunasaka madorari. Taka wote zima chata, usomo katufata utafyata me. Wala wala Huda Huda UB Nation.
Dada unaniumiza. Zima mziki.
Wala wala Huda
Dada makelele yananiumiza.
UB Nation. Utafyata me. Wala wala Huda Huda UB Nation.
Sasa nuva. Yeah.
Dada, usirudie kunikosea. Mimi nitakuua. Kwa nini unamwamini mamdogo? Ni mtu mbaya kwetu dada. Mamdogo anatuchonganisha. Fumuka basi dadangu.
Mungu anakupa unachostahili, hakupi unachotaka. Yeah. Wamepewa vipawa watu, wamepewa vibali, wanatumia vibaya, amewateka mwovu mbaya. Wanatenda miujiza ya uongo, wanaishi maisha ya uongo, wanatoa ndugu zao kama hongo, waaminike na watu. Mchungaji mchawi, mchungaji mchawi, mchawi, Za mwisho manabii wa uongo watatokea. Mungu tusaidie, Mungu tuokoe juu ya huyu shetani. Baba utuokoe, Mungu tusaidie, Mungu tuokoe juu ya huyu shetani. Mungu anakupa unachostahili, hakupi unachotaka. Yeah. Wamepewa vipawa watu, wamepewa vibali, wanatumia vibaya, amewateka mwovu mbaya. Wanatenda miujiza ya uongo, wanaishi maisha ya uongo, wanatoa ndugu zao kama hongo, waaminike na watu.